Mambo vipi? It's Gezza Graphix once again right here. Leo nitaenda kufundisha jinsi gani ya kutengeneza church event flyer kwa kutumia Adobe Photoshop. Kitu cha kwanza nitakuja kwenye ku open au ku create document. Nitachagua size yangu kwa sababu ni flyer, nitataka iwe A4. So nita click A4, nita click create, nitaangalia settings zangu ziko sawa. After hapo nitakuja kwenye image zangu zilipo, image zangu ziko hapa. Nitafungua image, inategemea unatumia image viewer ipi. Mimi natumia Faststone Image Viewer, ni poa sana na naipenda sana. So nitachagua image ya kuweka kwenye background cha kwanza. Nadhani itakuwa image poa sana kwangu. Nitaifungua like this, nitaiweka kama background kwa nyuma hapa, itakaa hivi, nitapendelea ikae like this. Nita rasterize. Nitakuja hapa chini, nita create solid color. Yaani nimejuaje nilikuwa nataka hii rangi? My God. Okay, hii ndo rangi ambayo nilikuwa naitamani sana niitumie, so nitashusha rangi hii ije chini ya layer ya picha ili picha ikae juu. And then nita create mask like this. After I create mask, nitakuja kwenye brush, nita select brush yangu ukubwa huu, mimi nataka ukubwa huu, nitakuwa kama nafuta hivi kwa chini ili paonekane pana gradient fulani hivi. Okay, after hapo nitaamini imekaa poa, nitaipunguza pia opacity iwe 80. Image yangu mimi ina watu watatu, so nitawa add hapa watu watatu like this, wa kwanza, wa pili na watatu. Kitu kingine huku chini nita create folder, nitaandika background. Hivi ndivyo madesigner wengi wanavyofanya. After hapa sasa nafanya nini? Nitahakikisha kwanza watu wangu wako center, sorry. Nita select hii folder and nikisha select folder nita click hapa, nitahakikisha watu wangu wako center, ndio wako center. Nita create mask right here. After ni create mask, nitakuja kwenye brush kama kawaida, nitafuta huku chini hizi angle zao zisionekane. Brush imekuwa kubwa, nita undo, nitapunguza brush hapo, nitafuta huku chini isiwe sharp sana, nitapunguza tena brush, nitapunguza brush mpaka hapo napotaka, nitafuta tena huku chini pasiwe sharp like this. Okay, hapo patakuwa panatosha. Nitai scale kidogo iwe chini zaidi, nitaiweka hapo. Okay, after niweke hapa, kitu kitakachokwenda kufata nitaenda ku add text. Nitaanzia na title kwanza, nitahakikisha nime align center. After hapo title yangu taamini ilikuwa imekaa poa. Nitakuja kwenye rectangle shape, nita add rectangle hapa ili kuna text ambazo nitakiwa niziweke, nizi add. Nitatoa hii stroke pabakie alpha, yani pawe hamna color. Nitahakikisha imekaa center like this. Okay, ishakuwa center like this. Nitai duplicate hii rectangle shape right here, and then hii ambayo nimeduplicate au ambayo nimeicopy na kuipaste, nitai scale upande wa kulia hapa nikiwa nimehold shift and alt, that's why inaenda hivi. Na then nitai scale upande wa juu kwenda chini nikiwa nimehold pia shift and alt. Hizi shortcut lazima mzijue, ni muhimu sana. So nita hold shift ili ni select zote mbili kwa wakati mmoja. Nitakuja kwenye shape ili ni change color, nitakuja kwenye fill color, nitabadilisha ziwe na huu njano hapa, and then nitaziangalia, okay, zimekaa poa. Nitakuja kwenye hii rectangle ambayo iko top kwenye layer, then nita add drop shadow ili ionekane na shadow fulani hivi kwa mbali, like umeona hapa kuna utofauti, nikizima hivi kuna utofauti. So nitaongeza shadow iko 5, nitaweka iwe 8. Hapo 8 itakuwa poa. Nataka ionekane kwa mbali like this, and then nitakuja nizi Nizihold zote mbili wakati mmoja ili nizitengenezee round corners kidogo kwa mbali. Round corner like this, ewa. Sawa. Hapa katikati nitakuja ku add text. Nita click check, text itakaa center like this. Okay. Hapo patakuwa poa. Kitakachofuata sasa, hizi layer pia nitaziweka pamoja kasoro layer title tu, nitazitengenezea group afu niziite text ili baadaye sije kunisumbua nitakapokuwa nahitaji kufanya kitu chochote, kuongezea kitu chochote. Kwa hapa nitakuja kufuata ni ku add theme. Okay. Theme inasema hivi like this. Hii nitaishusha kidogo hapa. Sawa. After hapa huku chini nita uncheck auto select, then nitakuwa na select moja moja. Nitaziita icon and then nitakuja hapo kwenye color overlay, nita click color overlay like this. Nitaiwekea white color. Nitazi scale down ili zikae size hii. Nitakuja kwenye rectangle kwa sababu hatuwezi kuchora lines, mimi nitahitaji niweke lines hapa ya kugushi. So nitachora line iwe kama hivi. Nitatolea stroke kwenye stroke pawe plain. Nitawekea line hapa and then nitaduplicate hii line. Nitakuja kuchukua hii line ambayo nimeiduplicate hapa, nitaweka upande huu pia ikae hivi. Nitachukua hii line nitaidumkiza humu ndani ya icon ili hizi icon ziwe zimesimama like this. So kinachokuja kufuata hapa ni kuanza kufanya sasa, kuanza kutengeneza effects. Hapa kwa haraka haraka template yetu hatua za awali iko tayari, ni kuanza kutengeneza effect ili template ianze kuonekana sasa ni nzuri au ni kali. Watu wanafanya nini ili template yake ionekane ni kali? Ukiangalia haraka haraka hapa kuna mtu ataongeza shadow kwenye street worship na nini and then atatoa. So twende nikuonyeshe. Kitu cha kwanza nitachokifanya mimi, cha kwanza nita add noise, nita click layer background, nitakuja hapa ni add ya solid color white, akisha imekuwa white nita click okay, nita rasterize. Unaweza ukachagua ku rasterize au ku create smart object, and then nitakuja kwenye filter, nitakuja kwenye noise, nita click add noise. Noise yangu iko poa hapo, nataka labda 35. Ya 35 nadhani poa sana kwa hapa nilipo. No, 35, 37.5. 37.5. Yeah, 37.5 ni poa zaidi. Hapa kisha umeweka monochromatic. Monochromatic ni poa sana. Nita click like this and then nitakuja hapo kwenye normal. Kwenye normal nitakuja kwenye linear burn like this, and then ukiangalia background yetu tayari ina utofauti. Kwa kuwa mimi sijaridhika hapa, Nitai duplicate hii layer and then umeona nitakuja kuipandisha iwe juu pia ya image. Images ziko wapi? Images hizi hapa, ili na images nazo zionekane hivi. So kwa haraka haraka utaona kabisa kuna utofauti kati ya ile layer ya kwanza na ya pili. Ila nitakachokifanya kwenye hii layer hapa, nitaipunguzia opacity, nitaiwekea 50, na hii ya pili huku chini nitaipunguzia pia opacity, lakini kwenye upande wa fill ibaki 75. Okay, like that. As you can see tayari kuna utofauti upo. Pia nadhani nitaibadilisha color. Nita click hapa auto select, nitabadilisha color ya hii text iwe white. White, I hope inapendeza like this. So ninachokuja kufuata kukifanya hapa ni ku add effect zingine. Kuna kitu kinaitwa rise like this. Hiki ni kitu muhimu sana. Taweka nyuma huku kwenye background. Kuna kitu hapa sijalizika nacho ni hii image nitaiblur kidogo iwe blurred. Nitaiblur at least let's say 7. Yeah, at least 7. And then hizi lights zangu nitaziweka huko nyuma. Nitakuja, kuna kitu kinaitwa light hapa, napenda kukitumia sana. Hii hapa. Hii ni Gaussian Golden Light. Nitaichukua like this, nitakuja nitaiweka hapa juu. Nitabadilisha hapa iwe screen. Nishaweka screen. Nitai scale ya inapoanzia image mpaka inapoishia, nitai scale pia zaidi iwe kubwa zaidi, nitaweka kwenye kona kabisa huku. Baada ya hapo nitakuja, kuna kitu kinaitwa color lookup. Color lookup kwa kuwa ina uyellow, nitakuja kwenye hii Fuji. Hizi Fuji ndo mara nyingi zinakuwa zina support yellow na nini. Nitakuja kwenye hii Fuji, nita click hii Fuji mia ngapi na ngapi hiyo. As you can see hapo kuna changes zimetokea, and then nitaichukua hii, nitaiweka hapa juu ya folder la image. Nitaipunguza scale yake ipungue. So after hapo nita add gradient like this. Hizi ni trick ambazo ziko chini sana. Gradient nitaiweka juu ya image ya watu. Nitaiweka baada ya linear nitaweka linear, ni linear hii, I don't know, watu wa Kiingereza mnajua. And nitaweka linear and then nitaelastalize like this. Nitacheck auto select and then nitaiweka upande huu, nitaiscale a little bit like this, and then nitaiduplicate hapa, nitaweka upande huu pia a little bit like this, a little bit like this. After hapo kuna kitu kinaitwa image, so lazima uzipange hizi layer katika mpangilio mzuri. Color lookup hizi zote nitazitengeneza kwenye group moja, niziite effect. Okay, unaweza ukachagua sasa wewe mwenyewe ubadilishe color ya hizi nini na nini. Hii inakuja kwenye text hapa. Okay, icon hii ni effect, nitaiacha. Kuna kitu hapa kina miss. Poster ni nzuri ila title haijakaa poa, so twende kwenye title. Tutaicopy na kuipaste. Tukisha copy na kupaste, hii adjustment, tukisha copy na kupaste tutaipandisha juu kidogo.
Na scale and then naipandisha juu kidogo ionekane namna fulani hivi. Like that. Yes. Like that. And then hii nitaicopy na kupaste pia hii layer hapa ya light. Nitaiscale kidogo, nitaisogeza hapa ikae kwa hawa watu, ikae nyuma ya hii text ili iweze kusomeka vizuri na kwa uharaka. Nitakopi pia hii text hapa. Nita click color, rangi nitaweka hii hapa like dark, like sijui ni rangi gani kwa jina kahawia. Nita scale kidogo like this. Mpaka hapo poster yetu tutakuwa tumetengeneza kwa uzuri kabisa. So utaamua wewe kuongeza kitu na kitu gani na kupunguza kitu gani ili uweze kwenda poa zaidi. So thank you